Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga, ambapo uongozi wa Yanga umeweza kusema kuwa bado una matumaini ya kuweza kutoa taji la Ligi Kuu Bara msimu wa 2020 2021 kwa kuwa hawajakata tamaa, ikiwa ipo nafasi ya kwanza na pointi zake 50 kibindoni, inapewa presha na watani zao wa jadi, ambapo pia ni bingwa mtetezi wa taji hilo. Hapa anazungumzia ile klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ambao ni mabingwa watetezi wana pointi 46 wakiwa wamecheza mechi 20, huku Yanga ikiwa imecheza jumla ya mechi 23. Mwendo wa kusuasua mzunguko wa pili baada ya kucheza mechi 6 ilishinda mechi moja, kupoteza moja na sare 4, jambo lofanya wamfute kazi Cedric Kaze ambaye alikuwa kocha mkuu pamoja na Nizar Khalfani ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wake. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla amesema kuwa bado ni haipo na hawajakata tamaa ya kuhitaji kutoa ubingwa. Ligi haijaisha, mashabiki wasio na mashaka, bado tuna nafasi ya kutoa ubingwa na tutafanya vizuri kwenye mechi ambazo zimebaki. Ikiwa utasema kwa sasa tukate tamaa, itakuwa sio sawa, kwani hakuna mwenye uhakika wa kulitoa kombe mpaka pale atakapocheza mechi zake, nasi bado hatujamaliza mechi zetu. Tangu mwanzo wakati ligi inaanza tulikuwa tunahitaji kutoa kombe, na kwa kuwa ligi haijaisha basi hakuna haja ya kuwa na mashaka. Alimaliza kwa kusema hivyo Dr. Mshindo Msolla, kiu yao kubwa ikiwa ni kuweza kutoa taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Tukisalia kunako kikosi hicho, tuweze kugeukia upande wa pili tukitazama taarifa nyingine ambapo Cedric Kaze aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga amesema kuwa kama angekuwa bado ndani ya benchi la ufundi angewafunga Simba kwenye mchezo wa mzunguko wa pili. Cedric Kaze alifutwa kazi Machi 7 baada ya kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale maeneo ya Arusha, na Yanga ilikuwa kwenye mwendo wa kusuasua ndani ya mzunguko wa pili ambapo ilicheza jumla ya mechi 6 na kushinda moja, sare 4 na ilipoteza mchezo mmoja kwa kufungwa mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union uwanja wa Mkwakwani pale maeneo ya Tanga. Ilikuwa ni Machi 4. Kocha huyo amesema kuwa kwenye mchezo wa kwanza ambao aliweza kuongoza kikosi hicho kusaka pointi 3 mbele ya Simba ndani ya Ligi Kuu Bara, aliweza kuambulia sare ya kufungana bao 1-1 na kuweza kugawana pointi 1-1. Mchezo wao mzunguko wa pili unatarajiwa kuchezwa Mei, ambapo hatakuwa kwenye benchi la ufundi kwa kuwa ameshaweza kufungashiwa virago kunako kikosi hicho cha wananchi. Nikimnukuu alisema kwamba ingekuwa bado ningekuwa ndani ya benchi la ufundi la Yanga kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba Mei, naamini kwamba ningewafunga wapinzani wetu. Najua kwamba wengi hawawezi kuamini, ila huo ni ukweli, kwa sababu nawajua wapinzani wetu vizuri na kwa namna ambavyo walikuwa bora walishindwa kuchukua pointi 3 kwetu. Mchezo wangu wa kwanza nilikuwa na nafasi ya kupata pointi 3, ila aina ya wachezaji wangu walizidiwa mbinu mwishoni, lakini kwa namna ambavyo nilikuwa nimewasoma basi mchezo wetu wa pili ningewafunga, anasema aliweza kusema Cedric Kaze aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa unataka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanidondoshia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti.